Mungu huwa anamchelewesha mtu na kuna kusudi la kukuchelewesha. Anapomchelewesha Mungu, chini yake kuna kusudi ambalo huyo mtu anakuwa amelibeba. Kwa hiyo kuna maombi ambayo utaomba hutajibiwa kwa huo muda. Utaona Mungu anachelewa kukujibu na utaweza kukemea roho ya kucheleweshwa. Kumbe Mungu anakuchelewesha kwa sababu kuna kusudi. Kwa hiyo kuna hatua tatu ambazo Mungu ameziweka kwa mtu. Hizo hatua ni hatua za kucheleweshwa kabla hujapokea majibu ya maombi yako. Utajuaje kama Mungu anakuchelewesha? Kati ya hizo hatua tatu, hatua ya kwanza, Mungu anaanza kukuandaa kwanza mapema kabla hujaingia kwenye hiyo hatua ambayo unatakiwa uingie. Anakuandaaje? Atakuandaa kwa sababu umeomba, Mungu naomba unipe hiki, na Mungu hatakupa, atakuletea hali ngumu. Umeomba urahisi wa jambo, alafu Mungu anakupa ugumu. Kusema nini? Kukupa ule ugumu, anakuandaa ili ukienda kwenye hatua hiyo isiwe ni ngumu kwako, maana yake iwe ni rahisi. Kwa nini? Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 17 anza mstari wa 40 nenda hadi 52, unamzungumzia mtu anayeitwa Daudi. Kipindi taifa la Israeli linapitia vita dhidi ya Wafilisti, wengine wote walikuwa wanaenda kwenye vita kupigana na Wafilisti upande wa wana wa Israeli, lakini Mungu alimpeleka Daudi machungoni kwenda kuchunga kondoo. Kule machungoni Daudi akawa anakutana na simba na dubu, anawaua. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya vita. Alipo graduate yale mafunzo ya kuua dubu na simba, tayari Mungu akampeleka kwenye vita sasa kwenda kukutana na Goliati, kwa sababu alifuzu ule mtihani, alifaulu, na maana ulimpa urahisi wa kwenda kupigana na Goliati na kumshinda, kwa sababu Mungu aliruhusu kumwandaa mapema kabla ya tukio. Maana unaona Daudi alipofika mwisho wa vita ukawa umefikia mwisho. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakuandaa kwanza kabla hujaingia kwenye hatua mpya. Lakini wengi huwa hatutaki kuandaliwa, tunaona kwamba mbona tunachelewa. Baadaye unaanza kukemea roho ya kucheleweshwa iniachie. Kumbe Mungu anakuandaa. Kwa hiyo kama ni jambo la ndoa, lazima Mungu akuandae kwanza, akupitishe kwenye mchakato. Atakuletea wachumba wa kila hali, anakuandaa kabla hujaingia kwenye ndoa. Hatua ya pili, Mungu anakujaribu. Kwa hiyo Mungu mara nyingi akitaka kumpa mtu kitu kikubwa, lazima akujaribu kwanza kwa kidogo. Kama utakuwa mwaminifu kwa kidogo, atajua kwamba kikubwa ni akikupa, maana yake utakuwa mwaminifu. Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, kikubwa huwezi. Kwa hiyo Mungu huwa anamjaribu mtu kwa hoja. Utamwambia Mungu, naomba hela nipeleke kwa watoto yatima, na kweli Mungu atazingatia hoja yako, atakupa kidogo tu akuangalie. Itafika saa umepata hiyo hela, uende hata kwa yatima, unaenda huko migawani, unaenda kuwasumbua watu, Baadaye Mungu atauliza hiyo hela nimekupa mgawani au ya watoto yatima? Kwa hiyo unakuta Mungu anakunyima kikubwa kwa sababu hujawa mwaminifu. Uaminifu wako hujauonyesha mbele yake. Kwa sababu hiyo anamjaribu mtu kwa kidogo kabla hajakupa kikubwa, kwa sababu hawezi kukupa kikubwa endapo hautaweza kuwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anakupa kidogo ili kukujaribu wewe kama utakiweza kikubwa. Ya utaomba mme, Mungu anakuletea mme ambaye ana jicho limechongoka. Utamsema, Bwana, mimi sijamwomba Mungu mtu wa aina hii. Kumbe Mungu amemleta ili kukujaribu kama utaweza kumlinda huyo mme. Kwa hiyo Mungu huwa anamjaribu mtu, yaani hata kabla hujaomba, kabla hujajibiwa, lazima upite kwenye mchakato wa kujaribiwa. Kabla hujapokea majibu yako, lazima ujaribiwe kwanza, kwamba je, huyu ataweza? Kwa hiyo lazima ujaribiwe, ni mchakato huo. Kwa hiyo kwenye kujaribiwa hivyo, watakuja watu wa aina fulani, Mungu atawaleta, na sio kwamba wamebeba kusudi la Mungu, anawaleta ili kukujaribu. Utatoa kashfa mbaya, utasema mimi Mungu sijamwomba watu wa hivi, mimi Mungu sijamwomba mtu wa aina hii. Alafu Mungu anaona huyu mtu nikimpa mtu wangu ataenda kuteseka. Kwa hiyo Mungu anakujaribu kabla hajakujibu maombi yako, anakujaribu kwa ishara. Kwa hiyo kuna ishara ambazo huwa tunaziona, alafu tukishaziona tumeshaanza kashfa, na Mungu ananyamaza kwa sababu anaona kwamba kumbe huyu mtu kwa hiki kidogo tu ameshindwa kuwa na moyo wa shukrani, nikimpa kikubwa sitamuona kabisa, atasaidiwa mbio. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Torati mlango wa 8 mstari wa 2, naomba nikusomee neno la Mungu linasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Umeona, kukujaribu yaliyo moyoni mwako. Kwa hiyo Mungu anakuletea wachumba ambao hawaeleweki ili akujaribu tu, akuangalie kama utaweza kuilinda ndoa. Maanake tupo kwenye mchakato wa kujaribiwa. Kwa hiyo Mungu lazima akujaribu kabla hujajibiwa, anakujaribu. Umeona? Hatua ya tatu, Mungu anakufundisha. Anakufundisha kabla hujapokea majibu, kwa sababu unaweza ukawa umeomba kitu kikubwa sana alafu kikawa kipo nje ya uwezo wako, ukiwezi. Kwa hiyo ukishafundishwa kitawezekana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakufundisha, anakuchelewesha ili ujifunze, baadaye ufanye vizuri, baadaye ufaulu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye changamoto ngumu sana, matatizo, lakini kumbe Mungu yeye mwenyewe anakufundisha. Matatizo akakuandama kweli, changamoto zikawa nyingi, maanake upo kwenye kufundishwa. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu amembariki kitu kikubwa, Wewe una uhakika kwamba alimfundisha namna ya kukilinda, namna ya kukitunza, kwa sababu kama asipokufundisha hauwezi kukaa nacho, lazima utakiharibu. Namna hiyo, mtu wa Mungu, jue kwamba Mungu kabla hajampa kitu mtu lazima amfundishe kwanza. Daudi alimfundisha vita mapema kule machungoni, baadaye amefuzu ule mtihani, ndo anampeleka kwa Goliati, kwa sababu tayari alikuwa ameshafundishwa vita. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, kuna mahali Mungu anakufundisha ili ujifunze, ila unaona kwamba Mungu ananichelewesha, kumbe Mungu ana maana kubwa, anakufundisha ili ukafanye vizuri ya, kwa sababu Mungu hapendi uharibu, na shetani naye anaweza kupitia huko ukasema, nimeomba sana, nimechoka. Aya, umo umo shetani naye anapitia, umechoka eh? Basi ngoja mimi nikuaishe, kwa sababu unaona Mungu amechelewa, unaona unacheleweshwa eh? Sasa shetani anakuaisha ili ukaharibu, umeona? Lakini kumbe unatakiwa ukae kwenye kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu litakulinda wewe, kusudi la Mungu litakusimamia, ila shetani anakuaisha ili kwenda kuharibu kusudi la Mungu. Kwa hiyo tuweke mahusiano mazuri na Mungu na tujue saa ya Mungu inapowadia kwamba huu ni wakati Mungu ananitumia. Ujue mahusiano yako wewe na Mungu ndiyo yatakayokujulisha wewe mtu wa Mungu. Nikuombe usubscribe hiyo channel yetu Lango Media TV na uweze kushare kwenye magrupu ili na wengine waweze kupata maarifa, lakini usubscribe iwe njia rahisi kwako wewe kupata maarifa. Yaanze na wewe. Na Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom.